Hallelujah, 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 hallelujah. This is an Evangelist Jovin Chafu. Niko hapa siku ya leo, nataka niweze kusema na wewe baba, mama, binti, kijana unanitazama wakati huu na majira haya. Sikia, huu ni ujumbe wa siku za mwisho juu ya wakati na majira tuliyo nayo mimi na wewe. Moja kati ya swali ambalo hata Roho Mtakatifu angekuuliza ya kwamba je, unao utayari wa kuingia kwenye ile mbingu ama unao utayari wa kumpokea mgeni rasmi mkuu kutoka mbinguni ambaye ndiye Yesu Kristo? Swali hili nikikuuliza, ninatumai ndani ya moyo wako kuna hali ya mashaka mashaka, kuna hali ya mashaka mashaka. Na wakati mwingine pia naweza pia nikakuuliza ya kwamba je, kama angelikuja leo hii, unaona hali ya wewe pia kuwa miongoni mwa wale watakatifu ambao watatwaliwa? Lakini bado pia maswali kama haya utakuta yanaleta hali ya mashaka mashaka ndani yako, hofu ndani yako ya kwamba huenda nikaenda au pengine nisiende. Lakini hayo yote, hizo hofu na mashaka mashaka, kukosa majibu yaliyo sahihi ya wewe kuingia kwenye ile mbingu, ya wewe kumpokea mgeni rasmi mkuu jemedali Simba kabila la Yesu Kristo wa Nazareti, ni kutokana na njia zako, kwa sababu njia zako ni kipimo kamili ya kwamba atakapokuja mgeni rasmi mkuu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, utabaki. Na kwa nini utabaki? Majibu unayo. Njia zako hazifanani na huyu Yesu Kristo. Yeye ni mtakatifu, wala utakatifu ndani yako haupo. Ndani yake lipo pendo, wala ndani yako upendo haupo. Ndani yake ipo haki, lakini ndani yako wewe hiyo haki haipo. Basi matendo yako yanakuonesha namna ambavyo unaweza ukabaki au pengine ukaondoka. Sikiliza, huu sio muda wa kupoteza muda. Hizi sizo nyakati za kupoteza muda. Hizi ni nyakati za kuzitunza na kuzilinda na kuzijali na kuwa makini sana, kwa sababu ya ujio wa mkurugenzi mkuu Yesu Kristo, kwa sababu ya ujio wa Yesu Kristo. Haya ndiyo majira ya kujiweka sawa na Mungu. Haya ndiyo majira ya kutafuta kumpendeza Mungu. Kama vile ambavyo mwanaume utafuta kumpendeza mkewe na kama vile mwanamke utafuta kumpendeza mmewe, basi haya ndiyo majira ya kutafuta kumpendeza Mungu. Huu ndio wakati wa kujisogeza karibu na Mungu, ili kusudi atakapokuja usio miongoni mwao ambao watabaki. Na kushauri mama, baba, binti, kijana, amua kugeuka kuanzia siku ya leo. Amua kutupilia mbali uovu wako. Amua kutembea katika kumpendeza Mungu. Yesu mgeni rasmi mkuu anakuja, naye ni mtakatifu. Katika utakatifu wake atakuja kuwabeba wale ambao wana ile sura ya utakatifu, wameyafua mavazi yao kwa matendo yao. Kumbe matendo yako yanaweza kafua mavazi yako, au matendo yako yanaweza kaachia mavazi yako kuwa na madoa madoa na mabaka mabaka. Na ile siku akasema ondoka mbele yako, kwa maana sikukujua. Ninakushauri, ninakushauri, anarudi hivi leo, anarudi hivi leo. Ni saa ya kugeuka na kutengeneza, na Mungu akubariki sana.